Hii ni WanawakeLive, naitwa Joyce Kiria the Superwoman. Nazungumza sasa hivi nikiwa mtaa wa Bonyokwa. Hivi ninavyozungumza hapa tayari nimeshatia timu kwa ajili ya kuweza kufahamu fursa hii ambayo ni nzuri, ukizingatia mimi ni balozi wa mazingira, nimekuja kwa ajili ya kujifunza. Kwa hiyo naomba ufuatane nami ili tuweze kujifunza katika kituo hiki cha kinaitwa kituo cha uchakata taka Bonyokwa. Mwenyekiti ndio huyu hapa.
Ni kweli tuna kituo cha uchakataji taka Bonyokwa ambayo kinasapoti mfumo bora wa usafi wa maisha unaoitwa Taka Sifuri. Taka Sifuri ni nini? Ni mfumo unaomilikiwa na wanajamii wenyewe. Ni mfumo unaoruhusu kutenganisha taka katika makundi manne, kwa maana taka ozo, taka rejeshi, taka hatarishi na taka nyinginezo. Na hizi unazoziona huku kulia kwangu tayari zimeshafikia katika hatua ya kuiva, kwa hiyo hapo zinakauka ili zianze kutumika.
Hizi sasa ndio zile za vyakula.
Taka ozo zinazotokana na vyakula, mabaki ya vyakula, majani na mboga mboga. Hizi za taka ozo zikishahakikiwa hapo kwenye mapokezi ndio zinaletwa kwenye eneo lake maalum ama kiwanda kidogo cha kuzichakata. Na wataalamu wakubwa wa kuzigeuza kuwa hizo ni hawa kama unavyoona. Hao ndio wanaofanya hiyo kazi. Hawa hapa.
Hao wadudu.
Hatuna mashine hapa, sisi tunatumia hawa wadudu.
Zinakaa muda gani mpaka kuweza kuwa
Kuchukua mwezi, mwezi na nusu.
Ndio zinakuwa zimesha
Zinakuwa tayari kwa ajili ya matumizi. Na zenyewe hizi hata ukiziweka kwenye mti, zenyewe zinaendelea kuwa mbolea hapo hapo. Kwa ni sababu ya kuzikusanya, kuzikusanyia hapa ili zipite kwenye, ziondoke kule kwenye jamii, zije hapa tuziwekee utaratibu ili ziweze kwenda. Na hii mifuniko tumeiweka ni kwa ajili kituo kipo karibu na jamii, na kituo ni rafiki wa mazingira. Sasa ili kuondoa bughudha na hii jamii iliyopo.